Na sehemu ya kwenda kutolea umri sahihi ni katika fomu zile ambazo watoto wamejaza wakiwa wanaanza darasa la kwanza na kwa watoto ambao wanaanza kidato cha kwanza. Yaani hawa ndio wenye umri unaokubalika. Kwa maana darasa la saba watakuwa wamepatikana yule under nini? Under 15. Sawa? Na kidato cha kwanza atakuwa kapatikana yule under 17. Sawa ndugu zangu? Huyu bwana amewahi kufungiwa mara mbili na TFF kwa sababu Tanzania imewahi kuondolewa katika mashindano ya kimataifa kwa sababu ya mchezaji mmoja tu, Nurdin Bakari, akiwa anatokea AFC Arusha kupitia Simba. Kwa hivyo akateuliwa kwenda kule, umri wake ukawa tatizo. Sasa kwa sababu ya kwere hiyo na kwere hizi ambazo zimetokea katikati yake ambazo zimeleta changamoto kubwa sana. Maana mimi namkumbuka bwana yule siku alofungiwa kwa kosa ambalo halitambui, lakini ni kosa la nini? La kiutendaji ambalo limepita ndani ya ofisi ya kwake, akisaini dokumenti ya mchezaji ambaye amezidi umri bila mwenye kujua, au inawezekana alikuwa anajua. Allah yaalam, mimi nasema mimi sijui. Sawa. Kwa hivyo TFF katika kudhibiti hili inahitaji fomu za wanafunzi ambao wameomba kuingia kidato cha kwanza na zile fomu za wanafunzi wa darasa la kwanza ndizo zitumike kwa ajili ya kubainisha huyu mtoto kweli umri wake upo chini ya miaka 15 na huyu mtoto umri wake upo chini ya miaka mingapi? 17. Hili ndio swala letu la kwanza, sawa? Namna gani na utaratibu gani uchezwe kwa ligi? Hii ni changamoto ya pili.